Zaburi 24 aya ya kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Makonokono, mijusi, yote ni mali ya Bwana. Yote yote ni mali ya nani? Au ya shetani? Amen. Sasa shetani ana kawaida ya kuvichukua hiyo mali ya Bwana na kuvifanya kuwa vyake, halafu anavirembesha katika macho ya watu waone kwamba ni vya shetani. Kumbe vyote ni mali ya Bwana. Vyote ni mali ya Bwana. Na anaendelea, dunia na wote wakao ndani yake, wafupi, warefu, wembamba, wanene, weusi, wote ni mali ya Bwana. Na mwisho anasema walemavu, wasio na ulemavu. Kwanza kila mtu ana ulemavu fulani, hata kama hauonekani, upo tu. Amen. Unaweza ukawa una macho mazuri, nafikiri huna chongo, lakini una chongo kilichojificha kidogo. Ndio maana unaweza ukazungusha jicho kwenda huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hao wote ni mali ya nani? Hao wote ni mali ya nani? Mashati unayovaa ni mali ya Bwana. Gauni unalovaa ni mali ya Bwana. Kiatu ulichovaa ni mali ya Bwana. Kitanda unacholalia ni mali ya Bwana. Mawani uliyovaa ni mali ya Bwana, hata kama mawani ya urembo ni mali ya Bwana. Nywele ulizojifunga funga ni mali ya Bwana. Amen. Hata panyabuku tunaowala ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Raha unayojipa ni mali ya Bwana. Moyo unaomwagilia ni mali ya Bwana. Vyote mali ya Bwana. Vyote. Hakuna ambacho hakitokani na Mungu, ila shetani anaweza akakichukua kama watu wa Mungu hawakuona ni kina thamani ya kukileta madhabahuni. Ni kwa maana hiyo hatuna namna ya kueleza ufalme wa Mungu isipokuwa kwa kutumia njia za kidunia ambazo ni Mungu aliyetupa. Tunapoadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme, ni picha ile ile ambayo ni ya kidunia dunia, kwamba kuna mfalme mahali fulani, halafu kuna wana wa ufalme, halafu kuna viongozi wa ufalme. Nyie mnaokunywa mataputapu ni mali ya Bwana pia, na sisi tunawaombea kwa kuwa mataputapu yalitengenezwa yawe tiba na nyinyi mmeyageuza kuwa vinywaji. Mungu ageuze hicho mnachokitumia, matumbo yenu yafanywe kuwa mali ya Bwana, mpate kumrudia Bwana. Na wale wanaopiga vikali wale, hivyo pia mali ya Bwana. Na sisi tunayaombea makoo yenu na ulimi wenu, badala ya kuomba yaungue, hatutaomba yaungue. Tutaomba Bwana aweke katika ndimi zenu na katika makoo yenu utamu fulani, ili unaposhusha hivyo vyenye uchungu hivyo usisikie uchungu, bali Kristo aingie hapo na kukwambia, mwanangu, wajimaliza, kwa kuwa hiki kilitengenezwa kiwe tiba na wewe huugui chochote. Wanaovuta petroli ni mali ya Bwana, haikutengenezwa kwa ajili ya kuvuta, imetengenezwa kwa ajili ya kuendesha magari na mitambo. Kwa hiyo wanaotumia petroli kutafuta kilevi huko, na sisi tunakuombea isikuue. Tunamwomba Bwana tu aingie taratibu kwenye petroli hiyo. Unaposikia harufu ya petroli, iwe harufu ya manukato ya marhamu aliyemwaga Maria Magdalene, na Mungu akuponye na kukurudisha kanisani. Kwa wale dada zangu wanaouza miili yao, hiyo ni mali ya Bwana pia. Haleluya, haleluya. Na hapa hapo nakwambia mwanangu, huu ndio wakati wa kupona, rudi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale akina kaka wanaojifanya na akina kaka poa, badala ya kununua dagaa na nyanya na vitunguu na ngoko, wakapika wale washibe vizuri, buku tano walizozipata kwenye kinyange, wanakwenda kuwahonga kina dada poa. Kina Na dada poa hizo mtakazoombwa leteni madhabahuni. Zitakapofika madhabahuni, jina la huyo aliyekupa litatajwa katika madhabahu. Yeye na nyumba yake watamrudia Bwana, nawe pia utakuwa umerudi kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa wale wenzangu wanaovuta bangi, ni mali ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe mwenyewe unayevuta, mali ya Bwana. Bangi nayo mali ya Bwana. Unapoanza kuvuta tu kale kamoshi, namuomba Mungu atumie Roho wake Mtakatifu kupenyeza kwenye huo moshi, aingie na kwenye mapafu yako, halafu hapo ajisimike, aseme mwanangu, unajimaliza, unaua hekalu la Roho Mtakatifu, unaua na ufahamu uliojengwa na Mungu. Rudi kwa Mungu. Na sisi tunakuombea. Mara ya kwanza ulipovuta hukujua, sasa leo utakapokwenda, kwa kuwa ni mali ya Bwana, wewe mwenyewe ni mali ya Bwana, na kwa kuwa amani na baraka huipati kwenye bangi, Mungu akurudishe taratibu na kukuponya, usivute tena bangi kuanzia sasa. Kwa wale mnaouza bangi na mnaopewa hela kutoka kwenye bangi, leteni madhabahuni na Bwana atarekebisha hayo mengine yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na yasema haya sio kwa kutania. Yupo mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Mariamu. Amefika nyumbani, anapita kwenye mlango wa nyumba ya Simoni Mkoma, anamwona Bwana Yesu amekaa kwenye meza, mitume amekaa pembeni, Simoni Mkoma anahangaika kuandaa chakula. Mariamu akasema hapa hapa, akatoa malhamu aliyopata huko kwenye ukahaba wake, na maandiko yanasema nywele zake za kikahaba, mavazi yake ya kikahaba na mwendo wake wa kikahaba kahaba. Akapenya, hakuna dume lililostuka. Akakatiza mpaka Kristo alipokaa, akachukua nywele zake akafuta mavumbi miguu ya Yesu, akatoa na machozi yake akapaka miguu ya Yesu, akachukua na ulimi wake akalamba na miguu ya Yesu. Na mwisho akasema, mbona kama haitoshi, kuna ile marhamu niliyoipata kule kwenye dudududu fulani kule, nachukua hiyo. Tunaambiwa ile marhamu siku hizi hazipatikani, ni naldo, naldo safi. Chupa yenyewe tu inauzwa kwa bei kubwa, na hiyo iliyoko humo ndani kwa bei kubwa. Akasema ningeweza nikimwaga hapa haitatosha, ngoja nivunje kabisa. Kavunja chupa, afu kamiminia Yesu. Baada ya kumiminia Yesu, Yesu anamuuliza Simoni, nimeingia kwako humu hujanipa hata maji ya kunawa, umekimbilia kuandaa, unahangaika huku na huku. Na Simoni huyo huyo macho yamemtoka, anasema bwana angekuwa nabii huyu, huyu mwanamke anayemfanya hivi, bila shaka angejua tu kwamba huyu kahaba. Yesu anang'amua kutoka moyoni. Na hata mitume wake nao wanaanza kuhangaika, wanasema marhamu hii ingeweza ikauzwa hii tukapata hela tukawapa maskini. Mbona huu uharibifu wa nini hapa anamwagiwa huyu bwana wa nini? Sasa anaambia maskini mnao siku zote, lakini hamko nami siku zote. Mwisho anamgeukia huyu Simoni, anambia bwana, nimehangaika hapa mimi, nimekuja, nimekanyaga huko vumbi kwenye miguu, vumbi, hukunipa maji. Kama ambavyo leo nikiingia kwenye nyumba yako, cha kwanza unachoangalia ni tiles zako na carpet uliyoweka. Wala hutazami miguu ya askofu kwamba ina vumbi, uchukue kiatu chake angalau uoshe. Miguu ya padre kwamba ina tope, wala huoshi. Unakimbilia baba nikupe kinywaji gani, ukasahau kuna vitu vitakatifu unavyoviacha. Mariamu akasema hapa hapa ndio patakapotoa baraka. Akatumia hiyo nguvu, akamwaga aliyopata kwenye ukahaba, akatumia na manywele yake ya kikahaba, macho yake ya kikahaba, mavazi yake na kila alicho nacho alichopata huko, akakimwaga pale. Afu Yesu Kristo akasema, popote injili hii itakapohubiriwa, jina lako litatajwa. Bwana Yesu asifiwe. Popote injili hii itakapohubiriwa, jina lako